Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Na mtazamaji wa MCL Digital, tunaendelea na kipindi chetu cha Jukwaa la Fikra, na sasa tutakwenda kuhojiana na Dr. Michael Mngondo ambaye ni Technical Manager wa kampuni ya Songas. Yeye atakwenda kutupa mawili matatu kuhusiana na sekta hii ya viwanda. Dr. Mngondo, tuambie mchango wa Songas kwenye hii safari ya uchumi wa viwanda ni nini haswa?
Mchango wa Songas kwa kweli ni mkubwa. Sisi tayari tumeshaanza safari hii tokea mwaka 2004 tukizalisha umeme kwa kutumia gesi ya songosongo. Sasa hivi tunazalisha umeme kwa kiwango cha megawatt 180. Inachangia sehemu kubwa sana katika gridi ya taifa. Maana yake ni kwamba mpaka sasa tumeweza kusaidia gridi kuwa na umeme wa uhakika kwa 98% uhakika. Na tunaamini kwamba bila umeme dhana ya viwanda haiwezekani. Na pia maendeleo ya viwanda yanaendana sambamba na maendeleo ya uzalishaji wa umeme. Kwa hiyo mchango wetu ni mkubwa, na tunaamini ya kwamba tunavyozidi kuongeza uwezo wa kuzalisha ndivyo tunavyowezesha viwanda kufanya kazi kwa ufanisi. Hakuna mwenye kiwanda ambaye atapenda kufanya kazi wakati umeme unakatika katika, hauna uhakika. Lakini tukiwa na umeme wa uhakika kama ambavyo Songas inachangia, ndipo tutakuwa na uhakika wa kuwa na viwanda vinavyoleta maendeleo.
Na kuna fursa gani ambazo unaziona katika safari yetu ya uchumi wa viwanda?
Fursa ziko nyingi sana, kwa maana sisi ni taifa changa, bado hatujaingia kwenye viwanda kama tunavyotaka au kama ilivyo kwenye mataifa mengine. Tunazo rasilimali nyingi sana ambazo bado ni ghafi, hazijaweza kuchakatwa zikaletwa katika zikaongezewa thamani. Viwanda kazi yake kubwa ni kuongeza thamani ya vitu ambavyo ni ghafi. Kwa hiyo fursa iliyopo ni kubwa sana, kwa maana nchi yetu ina ardhi kubwa ya kilimo, ina madini, nchi yetu ina eneo kubwa sana ambalo watu wanaweza kufanya kazi mbalimbali za uzalishaji, na huo ukaweza kuongezewa thamani kwa njia ya viwanda. Kwa hiyo fursa ni kubwa sana.
Na ili tuweze kufikia ile adhima ya uchumi wa viwanda ifikapo 2020 na uchumi wa kati ifikapo 2025, unadhani ni maeneo gani ambayo kwa sasa bado yamekuwa ni vikwazo ambayo kama serikali ikijaribu kutatua basi tunaweza tukafika ile safari yetu ya uchumi wa viwanda?
Mimi nadhani kwamba kwa upande wetu, mimi nitazungumza kama mtu ambaye anashughulika na uzalishaji wa umeme. Upande wetu ni kwamba ushirikiano kati yetu hasa private sector na serikali au mashirika ya serikali ni wa muhimu sana, kwa maana serikali peke yake haiwezi kufanya, na pia watu binafsi au viwanda binafsi peke yake hawawezi bila ushirikiano wa serikali. Kwa hiyo naamini kwamba muhimu sana wakati huu kuungana nguvu serikali na private sector, tukaweza kushirikiana katika kuzalisha umeme, tuweze kuwa na umeme wa uhakika wa bei nafuu ambao utawasaidia wananchi kujumuika katika gurudumu hili la kuanzisha viwanda na kuviendesha kwa ufanisi.
Naam, nikushukuru sana Dr. Michael kutoka Songas.
Asante sana.
Na mtazamaji wa MCL Digital, kipindi hewani ni Jukwaa la Fikra. Bado tunaendelea na kipindi hiki na sasa nakwenda kuzungumza na mdau mwingine, atajitambulisha na kisha tutaendelea.
Naitwa Risasi Mwaulanga, natokea Kilua Group of Company. Ni kiwanda cha kuzalisha chuma kilichoko Mlandizi, wilaya ya Kibaha vijijini, tarafa ya Disunyala.
Naam, labda pengine unafikiri kuna fursa gani ambazo bado Watanzania hawajazichangamkia na wakifanya hivyo basi tutaweza kufikia ile adhima yetu ya uchumi wa viwanda ifikapo 2020?
Fursa ya kwanza ni uwepo wa rasilimali maliasili na rasilimali watu. Nchi yetu imezungukwa na maziwa makubwa matatu. Nchi yetu tunazungumzia eneo la bahari kutoka Msimbati mpaka tuseme tunazungumzia ukanda wote wa pwani, Mtwara mpaka Dar es Salaam. Nchi yetu ina eneo kubwa la ardhi lenye kulimika linalozalisha bidhaa mbalimbali. Nafikiri mzungumzaji aliyopita amezungumza vizuri kabisa. Changamoto kubwa tulionayo ni kuweza kuigeuza bidhaa za kilimo, rasilimali za bidhaa za kilimo kuwa bidhaa za kibiashara. Kwa hiyo ni wakati sasa wa wataalamu kutoka Wizara ya Viwanda na Biashara, wataalamu waliosomea mambo ya biashara kuhakikisha kwamba wanajenga uelewa na ushawishi wa kuhakikisha Tanzania inakuwa ni msambazaji wa bidhaa katika maeneo ambayo yametuzunguka, maeneo ya nchi za maziwa makuu, nchi za SADC, mfano kama nchi ya Kongo ni fursa kubwa sana ya soko. Lakini leo tunaiacha nchi kama Dubai, nchi kama China, wanaweza kuitumia fursa kutoka maili nyingi sana kuweza kusambaza bidhaa zao.
Na mwezi Mei serikali ilipitisha kitu kinaitwa blueprint kwa ajili ya kuboresha mazingira ya uwekezaji hapa nchini. Unadhani hiyo itakuwa ni tiketi kwa Tanzania kuweza kufikia adhima ya uchumi wa viwanda ifikapo 2020?
Of course, unapoizungumzia serikali, kwanza tumpongeze Daktari Bingwa Daktari John Joseph Pombe Magufuli. Ni rais ambaye amedhamiria. Unajua, ukiangalia serikali iliyoko madarakani kupitia manifesto ya chama kinachotawala wameweka kipaumbele cha kuwa Tanzania ya viwanda. Kwa hiyo unapoona serikali yenyewe iko serious, tayari kabisa tunasema tunaelekea katika kuwa na Tanzania ya viwanda, na tayari dira na thamani ya nchi yetu kuelekea katika kuwekeza katika umeme mkubwa wa Stiegler's Gorge ni fursa kubwa sana ya kuwa na umeme rahisi, kwa sababu gharama za uzalishaji zinakuwa kubwa kutokana na umeme. Viwanda havi afford kwa sababu gharama ni kubwa. Kwa hiyo lazima tuwe na umeme wa uhakika, na ni jukumu la Watanzania kuungana kwa pamoja kuhakikisha kwamba umeme utakaoenda kuzalishwa kupitia Stiegler's Gorge.
Na kwa kumalizia tu, changamoto ziko wapi? Wewe ukiwa kama mdau wa viwanda, changamoto ziko wapi?
Aha.
Ni zipi?
Hapo ndo nilipokuwa napataka. Changamoto ni kubwa sana. Lazima kuwe na utayari, na utayari ndio tatizo kubwa. Unapoizungumzia Chamber of Commerce na wadau wa kuhakikisha Tanzania inakuwa na viwanda, watu wanataka kudominate uwekezaji pasipokuwa na mitaji mikubwa na teknolojia ya kisasa. Je, tujiulize, wawekezaji kutoka China, nchi inapotoka nje, au wawekezaji wa ndani wanapotafuta partnership ya kuwekeza kwa pamoja, wawekezaji ambao wamedominate viwanda pasipokuwa na mtaji wenye kutosheleza kuwa na Tanzania ya viwanda na teknolojia ya kisasa, wana utayari wa kuhakikisha nchi hii inakuwa na viwanda bila kufanya sabotage? Kwa sababu unapokuwa na taifa linalotaka kwenda kuwa na taifa la viwanda na bado kuna lazima ujue tutakumbana na hujuma za ndani na za nje. Sasa Wizara ya Viwanda na mamlaka zinazosimamia dhamira hiyo zinawalinda vipi wawekezaji kutoka nje? Zinawalinda vipi wawekezaji wa ndani ambao ni upcoming, ambao wanataka kuja kuweka ushindani katika soko? Kwa hiyo hilo ndio tatizo, na nina ushahidi. Mfano, kuna moja ya viwanda vya Wachina vimeingia katika soko la mabati, Lakini kwa kutumia vyombo kama FCC, TBS, Immigration Department na maeneo mengine yote yanayosimamia uhalali wa uwepo wa viwanda, watu wamekuwa frustrated, watu wamekuwa paralyzed kwa ajili ya kuwawezesha watu ambao ni Watanzania wenzetu, lakini hawana uwezo wa kuwekeza.
Nikushukuru sana ndugu yangu, nikushukuru sana kwa muda wako. Na mtazamaji, bado tunaendelea na kipindi hiki. Sasa tuna mdau mwingine atajitambulisha, kisha tutaendelea na Naam, jitambulishe jina lako, unaitwa nani na unatokea wapi?
Ya, mimi naitwa Donatus Richard, ni natokea benki ya NMB, ni mkuu wa kitengo cha biashara.
Naam, kuna suala ambalo kwa muda mrefu sana wadau wa viwanda wamekuwa wakilalamikia, nalo ni tatizo la mitaji. Nyie kama benki ya NMB mna mchango gani kuhakikisha kwamba ile gurudumu la Tanzania viwanda linakwenda sawa sawa?
Ya, sisi kama benki ya NMB kwanza, kwetu sisi ni fursa kubwa kwa sababu timu hii ya leo ambayo tunaizungumzia hapa moja kwa moja inahusiana na benki yetu ya NMB kwa sababu thimu inasema ni fursa na changamoto za kuelekea uchumi wa viwanda. Sasa sisi kama benki ya NMB, moja kati ya vitu ambavyo tunavifanya kwenye kuelekea uchumi wa viwanda ni kwamba tunatoa fursa kwa taasisi na sekta mbalimbali, mojawapo ni sekta ya kilimo. Kutoka mwaka jana na miaka mitano, tuna program ya miaka mitano kutoka mwaka jana 2017 tumetenga kiwango cha bilioni 500 kwa ajili ya kusupport shughuli zote zinazoendana na kilimo, tunaita value chain ya kilimo. Kwa hiyo tumetenga pesa maalum kwa ajili ya kusaidia shughuli zote za kilimo kuanzia mkulima mdogo, wakati mpaka mkulima mkubwa. Lakini sio hivyo tu, kuna wadau kama SIDO. SIDO ni partner wetu mkubwa na tumekuwa tukisaidia wateja ambao wanajihusisha kwenye viwanda vidogo vidogo. Kwa hiyo tunatoa mitaji. Na ukiacha hilo, tuna mikopo pia kwa ajili ya watu wanaitwa wajasiriamali wa kati, wajasiriamali wadogo, lakini na wajasiriamali wakubwa, yani SMEs na MSEs. Kwa hiyo sisi kama benki ya NMB tuna mchango wetu mkubwa na tutaendelea kuwa na mchango kwenye sekta za kilimo, sekta za biashara na sekta za viwanda. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine tunachangia uchumi wa nchi yetu na tunaamini tunaweza kufika vizuri kama wadau wote tutakuwa na mwelekeo sawa kama huu wa benki ya NMB.
Naam, kuna kilio kikubwa cha mabenki ambacho ni mkopo mchechefu ya non-performing loans. Imekuwa ni kilio kikubwa na mmesema kwamba mnasaidia wadau mbalimbali wa viwanda kuhakikisha kwamba tunafikia ile azma ya uchumi wa viwanda. Nyie hili swala la mikopo chechefu mnakabiliana nalo vipi?
Okay. Mara nyingi mikopo chechefu, kitaalamu wanasema mikopo chechefu inasababishwa na mkopeshaji. Lakini kuna sababu nyingine, mikopo chechefu inasababishwa na wakopaji wabaya. Kwa sisi kama benki ya NMB tuna program maalum inaitwa Business Club. Of course tuna kitu tunaita customer engagement ambazo kila wateja, kila aina wateja wana platform yao. Wateja wa MSMEs kwa maana wateja wadogo na wale wakati wana platform yao tunaita Business Club, na wateja wale tunaita emerging corporate tuna platform tunaita NMB Executive Network. Na kwenye hizi platform kwa maana ya Business Club pamoja na NMB Executive Network, moja kati ya vitu ambavyo tunavifanya vya msingi sana ni kuelimisha wateja wetu ni namna gani wanaweza kuwa na financial discipline, ni namna gani wanaweza kuendesha biashara zao vizuri, wakarudisha mikopo yao vizuri, na kwa nini wanatakiwa wafanye hivyo kwa manufaa ya biashara zao na namna ya kuendesha mikopo yao ambao wanaichukua katika benki ya NMB. Kwa hiyo mikopo chechefu ipo, tunaita hardcore loans ipo, lakini tunayo michache na tunaicontrol. Na utaona kwenye industry hii ya benki Tanzania, NMB ni moja kati ya benki yenye mikopo chechefu kwa kiwango kidogo sana ukikompea na benki zingine, ni kwa sababu tunatoa elimu kwa wateja wetu.
Na kwa kumalizia tu, taasisi ya sekta binafsi imekuwa ikilalamika sana ikisema kwamba imekuwa ngumu kwa benki za kibiashara kutoa mikopo kwa ajili ya kufadhili ile miradi ya muda mrefu. Nyie pengine mna chukua nafasi gani kusaidia ufadhili wa miradi ya muda mrefu?
Sisi kama nilivyosema, sisi ni benki na ni moja kati ya benki kubwa, naweza kusema ni benki inayoongoza kwa nchi yetu ya Tanzania. Benki ziko nyingi, lakini NMB ni benki ambayo inaongoza kwa kila nyanja. Kwa hiyo utaona Kwa sababu sisi ni kiongozi katika sekta za kibenki, za kibiashara, tunahudumia wateja wa aina zote wakiwemo wateja wanaohitaji mikopo ya muda mrefu, tunaita investment loan. Kwa hiyo tunayo hiyo fursa kwa ajili ya wafanyabiashara wa Tanzania ambao ni tunaita corporate client. Kwa hiyo tunahudumia corporate client, tunahudumia wateja wa kati, tunahudumia wadogo, hatubagui. Kwa hiyo mteja akija amekuja na kesi yake, anahitaji financial support kwenye project yoyote, NMB ipo kwa sababu tutaangalia vigezo, baadaye tunawasaidia wateja.
Na sasa kama mnatoa hiyo mikopo, na unadhani kwa nini wadau wamekuwa wakilalamika kwamba mkopo umekuwa ni changamoto kubwa, ili hali mnasema nyie mnatoa mikopo?
Benki ziko nyingi, kwa hiyo inawezekana akapata changamoto kwenye benki A, B, C, lakini sisi kama NMB inaweza kuhakikisha kwamba tunahudumia wateja wa sekta zote, wateja wa aina zote, provided ili mradi mteja huyu amefikia vile vigezo ambavyo sisi kama NMB tumeviweka. Na tunao wateja wengi na wanaweza kuwa ushahidi kwa wale ambao tayari tumeshawapa mikopo ya namna hiyo kwenye benki yetu.
Naam, basi nikushukuru sana kwa muda wako.
Asante.
Na mtazamaji wa MCL Digital, bado tunaendelea na kipindi chetu.